Fiston Kalala Mayele ni forward professional player, hakuna kumlinganisha hapa Tanzania kiukweli na Afrika yote. Ukweli ndio huo.
Hakuna kumlinganisha naye.
Hakuna kumlinganisha naye. Alafu nawapa furaha, nawapa ubuyu zaidi kwamba mimi nilikuwa kwa baba wa kambo, nimerudi kwa baba mzazi napata burudani. Ina maana kwamba nilikuwa Simba kwa baba wa kambo, leo nimerudi kwa baba mzazi napata burudani.
Maanake ulikuwa mshabiki wa Simba.
Ndio, nilikuwa kwa baba wa kambo, nimerudi nyumbani.
Kwa miaka mingapi ulikuwa mshabiki wa Simba?
Bana, kiukweli nilikuwa kwa baba wa kambo ndani ya miaka zaidi ya 15. Nilinyanyasika sana kwa baba wa kambo. Kwa baba wa kambo nilinyanyasika kwa sababu walisema huyo Yanga, huyo Yanga tumtaki, huyo Yanga. Kwa hiyo nilinyanyasika na yale maneno kwamba sawa, mimi nashukuru, lakini babangu mzazi yupo ambaye ni Yanga da Afrika. Leo nimerudi, I love you Yanga. Kikweli naumia sana na furahi.
Yanga inakupa furaha kiasi gani?
Yanga inanipa furaha zaidi, yani inanipa furaha zaidi ya furaha nilikuwa nayo kiukweli, kwa hivyo. Na endapo ningekuwa sina cha kuwalipa viongozi watu kifanyia kwa wachezaji wetu, ningekuwa na uwezo ningewalipa, lakini sina uwezo. Ila Mwenyezi Mungu atawazidishia zaidi wapate pesa ya kusajili wachezaji wazuri kama watu ndio kupata burudani na Yanga.
Kilichokutoa huko ni nini?
Kilichonitoa kule kwa baba wa kambo kwa nyanyasika. Nilikuwa nanyanyasika kwa baba wa kambo. Wananiambia mimi ni nyoka, yani Yanga, nirudi nyumbani kwa babangu mzazi. Ndio maana leo hii mimi narudi nyumbani. Sijarudi leo, nina mechi kama sita kuanzia mechi ya Makolo 1-1. Nikaambia narudi katika hii game. Makolo ashindi katika game, na kweli Makolo alitoka 1-1, Zikia akachomoa, na alivyochomoa ile goli yule Aishi Manula ambaye ni ndugu yangu mpogolo mwenzangu, hadi kesho anamuota Aziki kiukweli.
Kwa ulivyorudi uhisi kama sasa wanathibitisha kwamba kweli ulikuwa kama sio sawa kuwepo kule.
Unasema?
Ulivyorudi unavyosema umerudi, uonekani hujui kama pengine watathibitisha kwamba ulikuwa sio Simba.
Ni kweli nilikuwa kwa baba mzazi. Mimi timu yangu utotoni ni Yanga da Afrika, sitaki uongo kweli. Nilikuwa kwa baba kambo, mimi kwa baba mzazi kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo kule ulikuwa unafanya ukachelo?
Nilikuwa nafanya, nilikuwa na wajoki tu. Mimi Yanga da Afrika. Ukweli iko hivyo, mimi Yanga.
Kwa Kipogolo umaliza, waambie wazazi wako wa kambo sasa. Kwa Kipogolo waambie hapo.
Wazazi wangu wa kambo, Kwa Kipogolo.
Kwa Kipogolo.
Watatu wangu wapo Mbeku. Leni Mbuya ukaya kwa tatibu wangu Gakaneliti. I love you Yanga. Naipenda sana.